Furaha ya Bernard Morrison pamoja na wachezaji wenzake wa Yanga ambao walikuwa wanatoka katika uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi ilipata mushkili kidogo pale Mbagala rangi tatu katika junction za pale baada ya kutokea ajali ndogo ambayo imehusisha gari binafsi ambayo alikuwa yumo Bernard Morrison pamoja na wachezaji wenzake kadhaa na watu wengine, ambapo inadaiwa kwamba waligonga daladala iliyokuwa inayofanya safari zake katika maeneo ya Mbagala kule. Kwa hiyo palitokea timbwili kidogo pale, ambapo inasemekana kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba Morrison alifuata ile daladala akawa anapiga kwa ngumi kioo cha gari, na ndipo traffic alipokuja kuweka sawa mambo. Lakini kwa muda mrefu sana, kama ambavyo unaona hii video, watu walijaa pale na mabishano makubwa yaliendelea kiasi ambacho mpaka unamuona Bernard Morrison akipiga simu ya huyu shuhuda ambaye alikuwa anachukua hii clip. Lakini bahati nzuri ni kwamba hakuna aliyeumia katika tukio hili, na baadaye huyu shuhuda anasema aliondoka, lakini aliacha bado mambo hayajakaa sawa. Hicho ndicho ambacho kimetokea, ambacho hakuna madhara makubwa zaidi tu ya Bernard Morrison kuwapata hasira na kwenda kuwa anapiga ngumi katika kioo cha daladala hii ambayo imehusika katika ajali ndogo na ikihusisha vile vile gari lake. Lakini naamini hii imekuwa ni changamoto ndogo tu ukilinganisha na furaha ambayo ameondoka nayo Azam Complex baada ya kutwaa ubingwa kwa mara 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushinda mchezo wa leo kwa mabao 2-2 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Wenyewe wamepachika hapa hata kwa macho na mbona. No! Just get straight, just get inside. Get inside, bro. Get inside, bro. Bro!